Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sallallahu alaihi wasallam mtume wetu Muhammad alayhi afdhalu salatu wa taslima. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha Tauhid ambayo tumeanza jana tu, na hii darsa tulisoma jana, leo tunasoma masaili yake. Tumesema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi, yani mambo mengi tu tumejifunza katika hii darsa ambayo tumeisoma jana. Kwa hiyo leo tutasoma haya masaili yake. Anasema alula, la mwanzo, alhikmatu fi khalqi aljinni wal insi. Tumefahamu hikma ya kuumbwa binadamu na majini katika haya ambayo tumeisoma, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kwa hiyo hikma na ghaya ya kuumbwa binadamu na jini ni kumwabudia Allah. Kwa hiyo tumejifunza ndani yake hikmatu fi khalqi aljinni wal insi, hikma ya kuumbwa jini na binadamu. Athania, ya pili, anna alibada hiya tauhid, kwamba ibada zote ni tauhid, lazima iwe na tauhid. Tauhid sasa ndio ibada. Lianna alkhusumatu fihi, kwani ugomvi uliopatikana kati ya mitume na wafuasi wao ilikuwa katika hii tauhidi ya ibada. Hii ni tauhidi uluhia, ndio ilikuwa ugomvi mitume na wafuasi wao, hii ndio husuma yote ilipatikana humo. Lakini nani kaumba mbingu na ardhi? Anakuambia Allah, kila kitu. Lakini masuala kwamba almabudu bihaqqin huwa Allah, hadha ikawa khilafu na khusuman baina al-anbiya wa afwasihim hakadha, yani kati ya mitume na wafuasi wao walikuwa na ugomvi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ibada huwa tauhid, ibada tauhid ndio ibada. Kwani husuma ndio ilikuwa ndani ya jambo hilo, ugomvi wote ulipatikana katika ibada. Kwani watu kumwabudia Allah peke yake hawataki, lazima waabudu na vitu vyao vingine. Athalitha, ya tatu, anna man lam yat bihi, yule kwamba yule ambaye atakuwa hata hakuileta hiyo tauhidi, yani hakuwa na tauhidi, kwa hiyo lam yaabudillaha, atakuwa yeye hakumwabudu Allah huyo. Fafihi maana qawlihi, basi ndani yake inapatikana maana ya kauli yake Allah aliposema, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtaabudia kile ambacho mimi nakiabudu, au yule ambaye ninayemwabudu mimi. Kwa sababu hamkuleta tauhidi, mko katika shirki, hamtoweza kumwabudu. Kwa hiyo tauhidi peke yake ndio ambayo itakufanya wewe una ibada kweli, lakini kama hukuwa na tauhid, ukiwa na shirki, una vitu vingine vitegemea, una vitu vingine unaviabudia huko, unaviomba, basi fahamu kwamba wewe hutakuwa wewe umemwabudu Allah, utakuwa unaabudu huyo huyo unayemuomba huyo. Arabia, la nne, hikmatu fi irsali rusul. Tumepata hikma vile vile ya kujua kwamba kupelekwa mitume kulikuwa na hikma gani, na hikma tulipata ndani yake kwamba wao wama arsalahu Allah hakupeleka mtume, anasema ma arsala min fi qaryati min rasuli illa, hatukupeleka sisi mtume yote katika mji wote hivyo kuwa alikuwa anaambiwa watu wake anaabudullaha wajtanibu taghut, mwabuduni Allah na jiepusheni na taghut, kwamba msimshirikishe maana yake Allah. Pia asali sala sita tumepata kujua anna dina al-anbiyai wahidun, kwamba dini za mitume yote ni moja tu, nayo ni hiyo hiyo Uislamu, la ilaha illa Allah, ndio mitume yote walikuja kulingania hicho kitu. Asabia, jambo la saba, almasalatu alkabira, ni masuala makubwa kabisa, anna ibadata Allah, kwamba ibada ya Allah la tahsul illa bilkufri, haitopatikana illa bilkufri bitaghut, kwanza kwa kumkufuru, kumkanusha yule taghut, kila anayeabudia sio kwa Allah, wewe unamkanusha, ndio hapa itapatikana ibada ya Allah. Masala ni makubwa sana eh. Fafihi maana, basi ndani yake inapatikana maana ya kauli taala, kauli yake Allah taala aliposema faman lam yakfur bitaghut, basi yule ambaye atakayekuwa hakumkufuru taghut, faman yakfuru bitaghut, basi yule atakayemkufuru, sio atakaye hakumkufuru, atakayemkufuru taghut, yani atakayekufuru vyote vinavyoabudiwa sio kwa Allah huyo. Haya, hii ndio uweze aya ile aya 20 na 256 katika Sura al-Baqara, hiyo aya maana faman lam yakfur bitaghut wa yu'min billah. Kwa hiyo lazima la kwanza ipatikane kufuru taghut, alafu ndio upate imani ya Allah. Hapo ndio imani itakuwa iko sawa. Lakini kama hujamkufuru huyo, hata ukisema nimeamini, lakini na bado hivi unaviamini, ina maana wewe huna imani ya kweli, ni mwongo. Athamina, jambo la nane, anna taghut, kwamba taghut amun, ni tamko la taghut limeenea kwa wote, Fi kulli ma ubida min dunillahi, kwa kila yule ambaye aliabudiwa asiyekuwa Allah, basi ni taghuti huyo. Astasia, jambo la tisa, idhamu sha'ni athalathi ayati, yani ukubwa wa hali ya aya tatu hizi, hali yake ni kubwa sana tulizozisoma huko. Ukubwa wa hali ya hizi aya fi surati al-An'am, ambayo aya ya tatu katika surati al-An'am, inda salafi, kwa wema waliotangulia, zilikuwa ni aya kubwa sana wakizingatia, ni aya ambazo ni masala makubwa sana na ukubwa wake mkubwa sana, ambapo badaa Allahu ameanza aya hizo bikauli, kwa kauli yake aliposema wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar, wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar fataquda madhmuman makhdhula, Sura al-Isra, mpaka akamalizia kwa kusema wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura, kwamba usimjalie Allah na Mungu mwingine, Allah mwingine kama mwabudio mwingine na Mungu ni khata, ni makosa hilo. Na usimjalie Allah, wala taj'alu ma'a Allah, msijalie pamoja na Allah ilahan akhar, kuna mwabudio mwingine tena mnamwabudia. Fatulqa, utakuja kutupa fi jahannam, katika jahannam, maluman madhura, hali yakuwa mwenye kulaumiwa tena mwenye kudhalilika. Al-Isra. Pia warabahana Allah na ametunabahisha Allah subhanahu wa ta'ala ala idhami sha'ni hadhihi almasail, juu ya ukubwa wa masala haya, biqaulihi, pale aliposema dhalika mimma auha ilaika rabbuka, hayo ni katika yale ambayo ameweka ameleta wahai kwako wewe Mola wako, min alhikma, katika hikma. Yani hayo maneno aliyosema hapo ni katika mambo ambayo kaleta Allah, kaleta wahai kwako wewe kutokana na hikma, kukataza kuabudia visivyokuwa Allah na Allah aabudiwe peke yake. Sura Al-Isra ya 39. Alhadiyata ashara, jambo la 11, ayatu surati Nisai, aya ambayo ipo katika surati Nisai, allati tusamma ayatul huquq, ambayo inaitwa aya ya huquq ya haki, alhuquq alashara, haki 10, ambayo badaaha Allahu Ta'ala, ameanza aya hizo Allah Ta'ala biqaulihi, kwa kauli yake aliposema waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an. Aya zimesoma hivyo hiyo. Surati Nisa ya 36. Anasema thania ashara la 11 la 12, atambihi ala wasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tambihi matanabahisho yapatikana ndani yake juu ya wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu atakayetaka kujua wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi asome aya hii kama alivyosema yule sahabi yule pale tumesoma jana. Kwa hiyo ndani yake jambo hilo tulifuata la 12. Athalitha ashara, 13, maarifatu haqqullahi alaina, tumepata kuzijua haki za Allah juu yetu sisi. Yani sisi tuna Allah na haki juu yetu sisi tumfanyie nayo nini? Alla naabudahu wala nushrika bihi shay'an, tumwabudie yeye wala tusimshirikishe na chochote. Hiyo ndio haki yake ambayo ipo juu yetu sisi. Pia maarifatu haqqul ibadi alaihi, kujua tumepata kujua haki za waja juu yake yeye Allah, idha addu haqqahu, lakini pale watapotekeleza hawa waja haki zake Allah kwanza, ndio hapo watapata haki wao ya kunusuriwa. Pia alkhamis ashara, la 15, anna hadhihi almas'ala, kwamba masala haya la yaarifuha kathiru min aktharu sahaba, hawayajui wengi wa masahaba. Masahaba wengi walikuwa hawajui, kama tulivyoona kule walishangaa na kuuliza, ndio wakapewa wakapata kujulishwa, walikuwa hawajui kama yako hivyo. Sabi ashara la kumi na hapana, sadisa ashara, 16, jawazu kitmani alilmi limaslaha, kujuzu kuficha ilmu kwa sababu ya maslahi tu. Kwa sababu sahaba alikataa kuficha kwanza kudhihirisha kule ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile, kwa kuogopa kwamba watu watategemea wataacha kufanya amali. Kwa hiyo inaonyesha kujuzu kuficha ilmu lakini kwa maslahi, kama patakuwa na maslahi kukificha. Sabi ashara, 17, istihbabu bisharati almuslim bima yasurruhu, mapendezesha kumbashiria Muislamu kwa mambo ambayo yeye anamfurahisha.
Inshallah darsa yetu itaishia hapa, tutakuja kumalizia kesho.